Injili ya Azimio. Clement Masombo na taarifa hiyo.
Huku kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga akiendelea na ziara yake ya ughaibuni kule Uingereza, wanasiasa wanaomuunga mkono kwa siku ya tatu sasa wamekita kambi katika kaunti ya Nairobi kupigia debe muungano wao, wakiongozwa na mbunge wa Makadara George Aladwa ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Nairobi. Viongozi hao walizuru maeneo bunge ya Starehe na Kamkunji na kuhutubia wakazi wa Nairobi wa maeneo ya Marikiti, Gikomba, Ziwani na hatimaye kumaliza na mkutano wa hadhara katika uwanja wa Kamukunji.
Uchaguzi nakuja na hapa Nairobi ni Azimio na hapa ni Baba na Uhuru. Nataka watu wa media waone Nairobi ni Baba na Uhuru. Weka mkono juu, weka mkono juu.
Kwa kauli moja, wote waliuza sera za muungano wao, huku wakisema ni kupitia tu muungano huo ambapo suluhu ya kudumu ya matatizo yanayoikumba Kenya itapatikana.
Na ndio maana baba amesema katika serikali yake atatuondolea mizigo miwili mikubwa. Ya kwanza ni kusomesha watoto wetu bure, na ya pili ni kuhakikisha kwamba tunapata matibabu wakati tunakuwa wagonjwa.
Ya kwanza, ile shida yote mko naye na healthcare atamaliza, ndio hii issue ya harambee yote iishe. Ahakikishe ya kwamba ile healthcare Ledama Olekina anapata na anapata healthcare mzuri sana. Nyinyi pia watu wa jua kali mpate hiyo healthcare.
Na huku siasa za Nairobi zikizidi kuchacha, wanachama wa chama cha DAP-K ambacho kimeonekana kupigania kwa sura ya eneo la Magharibi chini ya muungano wa Azimio la Umoja kimepeleka kampeni za kumpigia upato kinara wa Azimio Raila Odinga katika kaunti ya Bungoma na kuwarai wakazi wa Bungoma na Magharibi kwa jumla kujiepusha na siasa za wapinzani wao ambao ni Moses Wetangula na Musalia Mudavadi.
Na ukiangalia 2007, 2017, Musalia amekuwa anasalia nje ya serikali. Leo watu wa Tongaren, the same Musalia alikuja hapa. Kama unataka kujua upinzani Kenya utakuwa wapi, angalia pale Musalia Mudavadi yuko.
Tumeamua kwa kauli moja, kwa sababu mwenye anaenda kutengeneza serikali ya tano ya Kenya ni Raila Amolo Odinga.
Don't be confused. You cannot compare William Ruto and Raila Amolo Odinga. Huwezi compare.
Hata hivyo, wanaazimio la Umoja wakiendeleza kampeni zao na kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, kibarua kigumu kinatarajiwa wakati wa kufanya kura za mchujo za muungano huo. Clement Masombo, KTN News.
Turejelee taarifa yetu ambapo naibu rais William Ruto amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutoa